Kwa upande wako kama mzazi pia, tuachane na masuala ya uchungaji na nini, kama mzazi, kwa sababu tunajua wale ni vijana wetu na tayari sasa wanaingia kwenye ndoa. Kama ulivyoeleza kwamba ndoa ni jambo takatifu, ambao sasa wanaingia kwenye ndoa, ni nini ambacho unawashauri wafanye baada ya hilo ambalo tayari limeshatokea na hatuwezi kuliepuka tena, na unawashauri nini wanaokuja?
Kwa sababu haikuwa kwenye madhehebu ya Waadventista wa Sabato, nadhani hiyo sisi kwanza asingefika huko. Lazima kile kiapo angekirudia kiko, sababu ni makanisa mengine. Mimi ninadhani ya kwamba kuna kila sababu ya huyu bwana kurudia viapo vya ndoa. Ndoa ni viapo, wamekiuka viapo, hakuna ndoa. Yaani hao wanafananishwa na wale watu tu ambao wamekutana na binti, walifanya sherehe, harusi ile walifanya kweli, maana ndoa sio ile sherehe ya ukumbini, ni ile viapo vya kanisani. Kwa hao walifanya sherehe kwamba ni mume na mke, lakini hawajafunga ndoa. Yaani hakuna zaidi hapo.
Ushauri?
Ushauri, waache masiara kwenye mambo matakatifu. Watu wote walioicheza na Biblia walilaaniwa na wengine walikufa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, atubu na huyo mchungaji wake atubu, lakini hatupaswi kuleta masiara kwenye mambo matakatifu.
Haya, mtazamaji wa Global TV, nafikiri sasa kwa kiasi fulani utakuwa umeweza kujifunza ama utakuwa umeweza kupata kile ambacho pengine kilikuwa kinakutatiza kwenye akili yako kwamba huelewi kwamba hiki kitu kimekuwaje, kwa nini kimetokea hivi. Ni maswali ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakijiuliza, na hizo clip ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kiapo cha MC Pilipili kusema kinyume na vile ambavyo alitakiwa kusema na mchungaji kuruhusu iwe vile ilivyokuwa. Nafikiri wewe umeweza kujifunza kitu, lakini zaidi tu nikukumbushe kitu. Kama una jambo lolote ambalo unatamani kushare na watazamaji wengi, zaidi ya watazamaji milioni 1 ambao wamesubscribe Global TV, unaweza pia ukaandika comment yako hapo na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Pastor, kwako neno la mwisho la kuongea na watazamaji wa Global TV, lakini pia la kuongea na wanandoa ambao tayari wapo kwenye ndoa, lakini pia kuongea na vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa.
Kwanza tumeshuhudia mabilionea wengi wakubwa wakiugua na wakifa, marais wa nchi wakiugua na kufa, watu wenye pesa nyingi. Sasa hivi mkurugenzi wa Safaricom Kenya mwenye hela nyingi ameugua na kufa. Hasa kwanza wanaosema hakuna shida duniani wanamaanisha nini? Huwezi kupingana na Mungu. Huwezi kupingana na Mungu. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke sawa. Lakini vijana wanaoingia kwenye ndoa, ndoa ni takatifu. Muombe Mungu akupe mume, akupe mke. Siku hizi kina dada wengi wanachoma sindano wawe wanene huku na wanachoma sindano hapa wakiamini kwamba wataolewa kirahisi.
Kuongeza maumbile.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kati ya watoto milioni 300 babako alipowatoa, mamako akakudaka tu wewe, Mungu aliscreen akakutoa vile ulivyo kwa makusudi maalum. Kwa hakuna haja ya kumsaisha Mungu ili uolewe. Kina mama wa zamani walikuwa wanaoleweje? Hata ukienda sasa hivi Kariakoo wapi, kuna yale manguo ambayo ni masponji akina mama wanavaa ndani ili awe mnene, ili tu anataka kuolewa.
Vinaitwa vigodoro.
Kwa vigodoro. Sasa ni nani amewadanganya ili uolewe uvae vigodoro? Kwa ili jambo linaniumiza sana. Mimi nadhani ni wakati wa watu kubaki jinsi walivyo, wamtegemee Mungu peke yake. Kwa hiyo ukiolewa kwa sababu umevaa kigodoro au umechoma sindano, siku dawa zikipungua au vigodoro vikiondoka utaonekana mbaya. Lakini tulipo kwenye ndoa, watoto wengi sana wanateseka sasa hivi kwa sababu baba na mama wameachana. Kumbuka, ukiwa una mtoto ukamwacha mama yake, huyu mtoto utamtesa. Vumiliana na mke wako, vumiliana na mme wako mpaka mauti itakapowatenga. Na sasa hivi wimbi la ndoa, watu kuachana kwenye ndoa Ni kubwa kubwa kubwa, kwa sababu watu hawakujiandaa. Watu walioa kwa emotion. Watu walioa kwa emotion, yani hawakujiandaa kwamba niko serious sasa nataka nimchukue huyu. Kwa hiyo Mungu awabariki wanandoa, vumilianeni mpaka mwisho. Lakini wale wanaojiongeza maumbo ili apendwe si sawa. Kilichoongezwa na dawa na alichokitengeneza Mungu vitakuwa tofauti tu.
Pastor, hapo ulipoongea kwamba kuhusiana na ndoa nyingi kuvunjika, umenikumbusha kitu. Unajua, nimekuwa nikipita sana huko kwenye mitandao ya kijamii na kuona baadhi ya ndoa, hususan ndoa za wasanii wengi sana zinashindwa kuendelea. Ukikuta wameenda sana mwaka, miaka miwili, lakini ni ndoa ambazo zinakuwa na drama nyingi. Wanakuwa wakisolve matatizo kwenye mitandao ya kijamii. Natamani pia uongee nao kuhusiana na hilo.
Yaani wasanii wengi wa Tanzania hawaishi maisha yao. Yaani mimi nitafurahi siku moja kumuona msanii anatuisha chumba chake kimoja alichokipanga. Kama maisha yake ni kutembelea bajaji, anatembea bajaji, akipanda bodaboda, yani hivyo. Tatizo kwa sababu tunataka kushow off, tunajikuta ukipata hata 200,000 ukumbuki kununua tofali 50, nyingine ufanyie hivi, zote unataka mavazi, unataka vitu vya gharama. Kosa tunaingia kwenye ndoa kwa show off. Na kwa sababu tunaingia kwenye ndoa kwa show off, Mungu anakuwa hayupo nasi kwenye ndoa zetu. Kwa tuache maisha ya kuigiza. Fanya kazi za usanii, lakini acha maisha ya kuigiza, ishi maisha yako ya asili, wewe kama wewe. Kuna watu wasanii nawafahamu, uoni mambo yake, hujui mambo yake, lakini ana mambo makubwa. Sasa mimi nadhani ili upate kiki ni kazi yako kuwa bora, hata kama ujishow, vyombo vitakutafuta. Vyombo vya habari vitakutafuta vyenyewe, watu watakutafuta, wataona mambo yako. Kwa hiyo mimi nadhani show off zimekuwa nyingi. Alafu kingine, wasanii wajue kwamba umri unaenda. Kuna wakati utafika usanii unakwisha na una mme. Kwa mimi nadhani ya kwamba wawe na right choice, kwa sababu mume hatuangalii status yake, tunaangalia ana roho wa Mungu ndani yake. Je, atakuwa baba bora watoto wangu? Yeah.
Haya, Pastor, maneno hayo kwa namna yoyote nadhani unaweza kuwa umejifunza kitu au nadhani unaweza kuwa umepata kitu. Mtu anakutafuta Pastor, anataka muongee zaidi na zaidi, kwa sababu unajua kutokana na muda, ufinyu wa muda, una vitu vingi najua. Na watu wanatamani sasa kuonana na wewe, wanatamani kuongea na wewe. Wanakupataje? Labda kupitia mitandao ya kijamii, pengine namba yako ya simu ya kazi.
Akiingia tu mitandao ya kijamii andike Pastor Maotola Lumbe kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Pastor Maotola Lumbe atanipata. Lakini karibu katika makanisa ya Adventista wa Sabato pale Kimanga, ulizia utanikuta. Nadhani kwa hivyo tu atanipata.
Inatosha. Namba utupi.
Namba sitatoa, atanipata inbox nitampatia.
Okay, sawa. Okay, haya mtazamaji wa Global TV, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kutokana na muda nadhani mimi naweza nikaishia hapa. Lakini kwa namna yoyote kuna kitu ambacho unaweza ukawa umepata kupitia wasaa huu, muda mchache tu, lakini ambao tumeweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na masuala ya ndoa zaidi kwa wasanii, lakini pia ndoa ambayo imekuwa ikileta maneno maneno kwa watu, ndoa MC Pilipili kuhusiana na kile kiapo. Je, ni sawa au sio sawa? Kuna kitu umepata kupitia Global TV pekee, mitandao yetu ya kijamii Global Publishers tunapatikana huko Facebook na Instagram, lakini pia Twitter tunatumia Global Habari. Lakini zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mmoja kati ya watu 1,600,000 ambao wanaendelea kufurahia matangazo haya kutoka Global TV. Given Mashishanga ndo jina langu, and stay watching Global TV. Pastor, thank you.
Asante.
Bye. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.